Nimesikia mbunge mwenzangu akiongea akisema ya kwamba tunataka polisi wafanye kitu inaitwa shoot and kill. No, hiyo tunapinga kabisa. Hatutaki watu wetu wauliwe.
Namna hii William Ruto ni yule yule mrongo, hana ukweli, mtu mbinafsi ambaye yeye anayasema yale ambayo yanamfaa yeye peke yake.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuchemka ndani ya broad-based government. Amri ambayo William Samoei Ruto aliitoa kwa maofisa wa polisi kuwapiga risasi vijana wa Gen Z wakati wanaandamana hapa nchini Kenya ni amri ambayo haijampendeza Raila Amolo Odinga. Unajua watazamaji wangu, William Samoei Ruto alidhani ya kwamba kwa kumchukua Raila Amolo Odinga na kumweka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza angemaliza upinzani na angemaliza maandamano. Lakini hawa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, wako na umoja ambao umekuja kumshangaza William Samoei Ruto. Hawa vijana wa Gen Z sasa hivi wamekuwa wakimpinga William Samoei Ruto bila kusaidiwa na upinzani wowote, bila kusaidiwa na Raila Amolo Odinga. Wamekuwa wakifanya maandamano makubwa kuliko hata maandamano ambayo yalifanywa na Raila Amolo Odinga wakati alikuwa anaupinga utawala wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2023. Na sasa hizi amri ambazo zinazidi kutolewa na serikali ya William Samoei Ruto kuwapiga risasi na kuwaua waandamanaji ni jambo ambalo limekuja kukataliwa na ODM. Hata kama ODM iko ndani ya broad-based government, lakini kukubali wananchi wapigwe risasi na wauawe ni jambo ambalo hawawezi wakamsupport William Samoei Ruto kabisa. Kama broad-based government itavunjika, basi wacha ivunjike, lakini kuwapiga risasi wananchi na kuwaua ni jambo ambalo liko kinyume na katiba yetu, jambo ambalo liko kinyume na haki za binadamu. Kwa sababu ndio maanake kuna mahakama. Kama kuna Mkenya amekosa, afikishwe mahakamani ashtakiwe. Lakini ukimpiga mtu risasi, kuna haja gani ya mahakama? Tayari umefanya uamuzi wa papo kwa hapo. Hii inamaanisha kwamba afisa wa polisi akikupata unaiba ni kama amepewa ruhusa ya kukupiga risasi na kukuua, kinyume na vile ambavyo ilikuwa inafanyika hapo awali. Kama ni mhalifu amekamatwa, anafikishwa kizuizini, anapelekwa mahakamani, anashtakiwa. Kama amepatikana na makosa, anahukumiwa. Kama hana makosa, anaachiliwa huru. Lakini sasa hizi amri ambazo zimeanza kutoka sasa hivi kwa viongozi ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni amri ambazo Raila Amolo Odinga pamoja na ODM kwa ujumla wamejitokeza na kukataa na kujiunga na Wakenya wengine kupinga mambo kama hayo ya kutaka wananchi wapigwe risasi. Leo watazamaji wangu, Raila Amolo Odinga ametoa barua rasmi baada ya William Samoei Ruto na baadhi ya wabunge kusema ya kwamba wananchi wapigwe risasi na waweze kuuawa. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Raila Amolo Odinga kuna hii barua ambayo aliweza kuichapisha pale, na ningependa kukusomea vile ambavyo Raila Amolo Odinga analaani na kukashfu amri za kuwapiga risasi wananchi na wauawe ama waumizwe miguuni. In a protest or any other environment that requires law enforcement, all the above orders, shoot to kill, maim, disorient, or shock citizens are wrong. As a country, we must at all times opt for the rule of law and due process and reject the temptation to give police illegitimate and deadly powers over citizens, even when the citizens are perceived to have broken the law. We are all better served as a country when we stick to the principle that everyone is innocent until proven guilty. A determination that can only be made by a competent court of law. Let us prioritize arrests and arraignment in courts over killings, maiming or brutalizing of suspects. This preserves the dignity and respects the human rights of suspects, while at the same time confers credibility to the actions of the state. As a country, we should do everything to avoid the militarized approach to policing.
Examples from around the continent show that such an approach only increases risk of violence. A militarized approach to policing endangers both the suspect and the law enforcement officers. Hivyo watazamaji wangu, huo ndio msimamo wa Raila Amolo Odinga na chama cha ODM kwa ujumla kuhusiana na hii amri ambayo ilitolewa na William Samoei Ruto, wananchi wapigwe risasi mguuni waumizwe, na pia yule mbunge mwingine wa Belgut akasema ya kwamba wapigwe risasi na wauawe. Hilo ni jambo ambalo watazamaji wangu alistahili kutamkwa na viongozi ambao tuliwachagua ili watutetee, ili wahakikishe ya kwamba hatuteswi na hatunyanyaswi na serikali. Lakini sasa imefikia mahali hawa viongozi wa UDA wamejisahau kabisa. Wamejisahau ya kwamba 2027 inakuja na watakuwa narudi tena pale ground waanze kuwaomba wananchi kura. Lakini kwa matamshi kama haya, watazamaji wangu, yanawafanya wananchi waendelee kuichukia serikali ya William Samoei Ruto. Huenda William Samoei Ruto mwenyewe sio mbaya, lakini mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ndio yanaifanya serikali yake ikuwe mbaya pamoja na yeye. Pia kuna huyu mbunge wa ODM Junet Mohamed akizungumza siku ya leo kuhusiana na hayo hayo matamshi ama amri ambayo ilitolewa na serikali ya William Samoei Ruto kuwapiga risasi waandamanaji wa vijana wa Gen Z. Nataka niwapatie fursa watazamaji wangu uweze kusikia msimamo wa ODM ndani ya hii broad based government. Na kulingana na vile hali ilivyo ni kama hii broad based government haifiki 2027, hata 2026 ni kama haitafika. Raila Amolo Odinga akiendelea kuona ya kwamba hapa hakuna ops ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, yeye atajiondoa na arudi upande wa kuwatetea wananchi wasiendelee kudhulumiwa, kwa sababu ukiona matamshi kama haya ya kuwapiga risasi wananchi na wauawe, ni matamshi ambayo sasa yanamaanisha nchi yetu inaanza kuongozwa na viongozi ambao hawatujali kabisa. Hebu msikilizeni Junet Mohamed watazamaji wangu, lakini kwanza na waomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mimi kwanza jana nimesikia mbunge mwenzangu akiongea akisema ya kwamba tunataka polisi wafanye kitu inaitwa shoot and kill. No, hiyo tunapinga kabisa. Hatutaki watu wetu wauliwe, lakini wale watu ambao pia wanaleta fujo, wanaleta destruction, wanaharibu mali ya wananchi, lazima polisi wachukulie hawa hatua, washikwe, wapelekwe jela kotini na wafungwe jela miaka mingi ili washike adabu, kwa sababu mtu hawezi kuvamia police station, kuvamia mali ya mwingine, kuchafua nchi, hiyo pia haitaruhusu. Hii mambo ya siasa, wale watu ambao walichagua Ruto ndio sasa wanapiga Ruto, sio sisi. Sisi tunamaliza tu safari, si hao ndio walileta hii safari. Sisi tumesema tutasindikiza mkubwa mpaka mwisho. Wale wamechagua Yesu mnawajua? Hao ndio wanalia sasa hivi, sijui kwa nini wanalia. Na wakati tuliambia 2022 tuko na candidate walikataa. Walisema oh, bottom up, bottom down, bottom chini, bottom kando. Sasa hiyo bottom ndio sasa wanalia. Sisi sasa tuko up, tuko juu na turudi chini. Tumekubaliana? Tuko katika broad base. Tunataka barabara zijengwe kwetu, maji iletwe, stima ikuje. Tunataka tupate zile vitu wananchi ya Kenya wamepata miaka 60 yote iliyopita. Tumeelewana? Mimi nataka kusema hivi, wale wenzetu wako wanataka kushindana na William Ruto 2027. Tafadhali mimi naomba tusiharibu nchi yetu. Tarehe ya uchaguzi inajulikana ni tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Watu watachagua MCA, watachagua mbunge, watachagua senator, watachagua governor, watachagua president na women rep yote. Tafadhali ngoja tarehe hiyo. Hii ya unataka kutumia fujo haitakusaidia. Hiyo utakuja kuharibu tu nchi peke yake. Na Gachagua, wewe kama unataka kuwa president ya Mount Kenya, wewe enda fanya kampeni huko Mount Kenya. Wachana na nchi nyingine hapa Kenya. Kwa sababu ukifungua mdomo yako unaongea tu juu ya jamii yangu, community yangu imefanya. Yaani nani ametoka juu ya miti hapa Kenya? Si kila mtu ametoka kutoka community fulani. Ujinga kama hiyo usilete hapa. Unaona leo unaona hao watu, halo, wameenda huko kuzika kijana ambaye hata sisi tumeona huzuni.
Ambaye ameuliwa na polisi. Hata sisi tuliona huzuni kwa njia ambaye Kariuki alikufa, na tunatuma pole zetu kutoka hapa Migori kwa familia ya Kariuki. Lakini ile kitu nimeshangaa, wale viongozi wameenda kusindikiza Kariuki, hawajakuja kusindikiza Ojwang.
Na watazamaji, mahali imefikia sasa hivi ODM imekuwa ni vigumu kumtetea William Samoei Ruto kwa sababu ya hizi amri za kuwaogopesha wananchi, amri za kutaka wananchi wapigwe risasi. Amri kama hizi, watazamaji wangu, haziwezi kuendelea kusapotiwa na broad based government, na ni lazima jambo lifanyike ili hizi amri zisifanyike, wananchi wasipigwe risasi, wasipigwe risasi za mguu, wasipigwe risasi waumizwe, wasipigwe risasi wakati wanakaribia police station. Na sasa hii ODM, watazamaji wangu, ambayo ilikuwa inaonekana imebaki kimya, imekuja kugundua kwamba endapo hiyo sheria itaanza kutekelezwa, pia watu wa kwao kutoka kule Luo Nyanza watakuwa wanapitia hayo hayo masaibu, mateso, manyanyaso, kuumizwa, kuuawa na hizi sheria za serikali ya Kenya Kwanza, wananchi wapigwe ama wananchi wapigwe risasi za mguu ama wapigwe risasi waweze kuuawa. Kwa hivyo watazamaji wangu, sasa ni jukumu la ODM na viongozi wengine wa upinzani wahakikisha kwamba wanasimama na wananchi kupinga mambo kama haya ya police brutality, extrajudicial killings, abductions, shoot to kill. Ni mambo ambayo wanastahili kusimama na kuyapinga kabisa na kuhakikisha kwamba wale viongozi ambao wanatamka maneno kama hayo wameweza kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu hiyo ni kama kuleta vita kwa nchi, kusema ya kwamba wananchi wapigwe risasi na wauawe. Ni matamshi ambayo kabisa hayafai kutoka kwa viongozi ambao tuliwachagua sisi. Tuliwachagua wakatutetee, tuliwachagua wakahakikisha kwamba tunapata maisha mazuri, tunafanyiwa maendeleo, lakini sasa wamejisahau. Chini ya miaka 3 unaona wameanza kusema kwamba wananchi wapigwe risasi na wauawe. 2027 watachaguliwa na nani? Hebu watazamaji wangu, niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hiyo amri ya huyo mbunge wa Belgut, shoot to kill, na ile amri ya William Samoei Ruto, wananchi wapigwe risasi mguuni waweze kuumia ndiposa wafikishwe mahakamani. Na kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.